Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Diamond Platnumz ni moja ya msanii ambaye amekutana tena kwa mara nyingine na Davido kwenye tamasha moja ama kwenye tamasha ambalo linaunganisha wasanii mbalimbali, lakini pia wengi ni kutokea Afrika kwa sababu pia ni MTV Base Africa ndio ambao wanasimamia tamasha hilo ama ndio ambao wasimamizi wa tamasha hilo. Diamond Platnumz ni kati ya wasanii ambao pia walipata nafasi ya kuweza kuperform ama kuweza kushambulia stage ya hilo tamasha pamoja na wasanii wengine akiwemo Davido kutokea pande za Nigeria na wengine wengi ambao pia nitakufahamisha wameweza kushare stage moja na Diamond Platnumz. Where are you? Karibu sana kupitia hapa Dan TV ili wa kwanza kila siku na kila wakati kuweza kufikiwa na information hizi zote za kiburudani popote pale ambapo utakuwepo. Jiunge kwa kusubscribe, muhimu sana kuweza kufanya hivyo kama bado hujafanya hivyo, ila asante na heshima kwa yeyote ambaye yeye ameshakwisha kusubscribe na endelea kuweza kutufuatilia kila siku na kila wakati. As usual, mimi ni Johnny Martin Chimbwi, Certified Hustler aka Real Boy Ever, and I'm back. How you doing? Sawa, sasa na information kuhusiana na tamasha ambalo linafanyika ama lilifanyika, na hili ni tamasha ambalo linafahamika kama Africa Day Benefit Concert ambayo imeasisiwa ama walio hakikisha kwamba inafanyika ni MTV ambao ndo wasimamizi, MTV Base Africa ndio waliosimamia huo mchongo ama waliosimamia hilo tamasha kuweza kuhakikisha kwamba linafanyika ama inafanikiwa kwa asilimia kubwa. Na pia naendelea kuweza kufuatilia hapa ama nafuatilia hapa kwa sababu ni taarifa ambayo imechapishwa kupitia kwenye ukurasa rasmi wa Wasafi TV kwenye Instagram, ndio ambao wameweza kuweka kuhusiana na taarifa hiyo, na inaeleza kwamba tamasha la Africa Day Benefit Concert linatarajiwa kuweza kufanyika na kuweza kujumuisha mastaa wakubwa wa muziki wa Afrika duniani, huku Tanzania ambayo yenyewe mwakilishi ni Diamond Platnumz pamoja na The African Princess, amzungumzia Bi Nandy ama Nandy kama ambavyo tunamfahamu. Lakini pia tamasha hilo ambalo limeandaliwa na kituo cha television cha MTV Base Africa, ambayo tamasha hilo liliweza kufanyika ama ilianza kuanzia majira ya saa 1 za usiku kwa saa za Afrika ya Mashariki, na pia lilikuwa likirushwa moja kwa moja ama live kupitia kwenye mtandao wa YouTube wa channel ama niseme kwenye channel ya MTV Base ya Africa. Lakini pia tamasha hilo lilikuwa likionyeshwa live au moja kwa moja na TV ama na TV channel yao ambayo ni MTV Base Africa, ndio ambayo ilikuwa inaonyesha tamasha hilo moja kwa moja. Wasanii wengine ambao pia walitisha kwenye stage ama walikuwepo kwenye concert hiyo ni pamoja na Burna Boy, The African Giant ama The Giant mwenyewe kama ambavyo tunamfahamu, lakini pia Davido Official ni moja ya msanii ambaye alikuwepo kwenye tamasha hilo, lakini pia AKA kutokea Afrika ya Kusini pia ni kati ya wasanii ambao waliweza kuperform kwenye Africa Day Benefit Concert. Lakini pia wakati huo namzungumzia Sho Madjozi pia all the way from Afrika ya Kusini, pia ni msanii mwingine ambaye anaweza kusema kwamba ameanza kupata exposure na ameanza kufahamika ama ameanza kuweza kusogea. Lakini Tiwa Savage ni kati ya msanii ambaye pia aliperform, halafu Jidenna, lakini pia Ten Trainer na wengine wengi ambao waliweza kuweza kuperform ama waliweza kuwepo kwenye hiyo concert ambayo imeweza kuandaliwa na MTV Base Africa. Na nafikiri Wamefanya hivyo kwa sababu pia kwa kipindi hichi nafahamu kwamba kuna vitu vingi sana ambavyo vilikuwa haviendelei ama vitu vingi ambavyo vilikuwa havifanyiki na nini, lakini hii maana yake ni kwamba imeanza kutoa tafasiri kwamba huenda mambo yameanza kurudi ama vitu vimeanza kukaa vizuri kama zamani ama kama ambavyo tulikuwa tumezoea kuweza kuona mambo yalivyokuwa yanaenda. Kwa hiyo kwa Tanzania tunawakilishwa vizuri na Diamond Platnumz ama tuliwakilishwa na Diamond Platnumz pamoja na Official Nandy ama The African Princess Nandy. Ni wasanii wawili tu ambao waliweza kuweza kupata shavu kuhusiana na tamasha hilo ambalo limeweza kuweza kufanyika. Na pia kwenye ukurasa huu wa Instagram wa Wasafi Festival, baadhi ya maoni ya watu pia ambao wameweza kuweza kucomment. Kuna mmoja ameuliza hapa, anasema kwamba mbona hamjawatagi Sauti Sol? Sawa, maana yake ni kwamba tafasiri yake ni kwamba pia Sauti Sol ni kati ya wale ambao pia walikuwepo, lakini pia kuna mwingine alicomment na kusema kwamba kwa nini nyie hamkuwa live, ameuliza pia. Alafu kuna mwingine pia amesema kubwa sana hii, alafu akaweka emoji ya moto na kuweza kupongeza. Lakini pia mwingine wa mwisho anasema kwamba kwa nini hamkuweka picha ya Sauti Sol? Kweli mna sawa. Anyways, maoni ni mengi ama watu wengi ambao wameweza kuweza kucomment kuhusiana na hiyo issue ama kuhusiana na hilo tamasha ambalo liliweza kuweza kufanyika. All in all, Diamond Platnumz as usual ni mtu ambaye unafahamu akiwa kwenye stage kila ambacho huwa anakifanya ama yale ambayo huwa anayafanya anapokuwa jukwani. Ni msanii ambaye pia ana creativity kwa maana ya ubunifu kwa lugha ya Kiswahili na amekuwa akifanya vizuri, ama naweza kusema kwamba ni kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anafanya vizuri sana kwenye industry ya muziki wa kizazi kipya, sio hapa nyumbani tu nchini Tanzania, ila hata nje ya Tanzania. Diamond Platnumz amekuwa mkubwa sana, naweza kusema hivyo, lakini pia ametengeneza familia kubwa sana ya mashabiki kwenye nchi mbalimbali za Afrika. Tunaona jinsi ambavyo akienda kufanya show nje ya Tanzania ama kwenye nchi nyingine ambazo zinapatikana Afrika, lakini pia hata baadhi ya nchi ambazo pengine zinapatikana barani Ulaya kule akifanya shows. Kumekuwepo na clip ambazo amekuwa akiziposti, anaonyesha jinsi gani ambavyo amekuwa ama muziki wetu kuna baadhi ya watu wameanza kuweza kuelewa. Inawezekana sio muziki wetu kwa ujumla, lakini aina ya kitu ambacho anakifanya Diamond Platnumz basi ameanza kueleweka ama ameweza kufanikiwa kuweza kuwateka watu wengi zaidi kwa Afrika sasa hivi, kwa sababu nafikiri Afrika Mashariki alishakwisha kumaliza siku nyingi sana. Tanzania ndo kabisa usiseme hakuna mtu ambaye hafahamu kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Kwa hiyo ilikuwa ni show nzuri ama ilikuwa ni concert nzuri ambayo iliweza kuweza kuwakutanisha kwanza wasanii ambao wanatoka Afrika, lakini pia tamasha lenyewe ni la wa Afrika. Kwa hiyo ilikuwa ni issue nzuri ama ilikuwa ni show nzuri, alafu ukizingatia pia nafikiri kwa kipindi kirefu sana Diamond Platnumz na Davido sidhani kama waliweza kukutana, lakini kwa mara ya kwanza wameweza kuweza kukutana kwenye tamasha hilo ama tamasha hilo limeweza kuweza kuwakutanisha. Lakini pia Burna Boy ambaye juzi kati hapa alimdisi Davido baada ya Davido kuposti ama kuweka kwenye Twitter picha yake yeye pamoja na Wizkid na kusema kwamba wao ndo wasanii bora wa muda wote. Burna Boy kama hakukubaliana naye na akamkosoa na kusema kwamba Davido ni sawa na mtu ambaye anaongopea watu ambao wanamfuatilia. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwa mara ya kwanza pia ama wanaenda kukutana ikiwa zimepita siku chache sana toka Davido pia alivyoweka kupitia kwenye ukurasa wake wa Twitter kuhusiana na hilo jambo kwamba yeye na Wizkid ndio wasanii bora wa muda wote kutokea pande za Nigeria. Kwa hiyo unafahamu vile ambavyo inakuwa.
Hivyo ndivyo ambavyo ilivyo na ndicho ambacho kiliweza kuweza kufanyika, na mimi nimeweza kukufahamisha japo kwa ufupi sana, na imani kubwa kwamba umeweza kuweza kunielewa, halafu unaweza kuweza kuyaacha maoni yako na mtazamo wako juu ya hili, halafu mimi nitapitia kile ambacho utakuwa umeweza kukiandika. Wa kwanza utakuwa ni wewe kuweza kufikiwa na taarifa hizi na information nyingine nyingi ambazo bado zitaendelea kuweza kukufikia hapa kupitia Dan D TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, ila nikwambia asante na heshima kubwa kwa wote ambao wameendelea kuweza kuifuatilia Dan D TV kwa ukaribu zaidi. Namna gani bwana? Kuna kingine cha kushare na mimi, unaweza kunifollow na kunimention kwenye Twitter peke yake pamoja na Instagram. Mimi natumia jina moja tu la Real Boy Eva, nazungumzia pale Twitter pamoja na Instagram, andika REALBOYEVA Eva Kiswahili itakuwa ni fresh zaidi. Mimi najua 900 itaniletea buku.